Habari ya jioni Mtanzania mwenzangu, na nikukaribishe katika mapitio ya kurasa za mbele za magazeti ya leo Jumapili ya tarehe 3 ya mwezi wa 12. Kwa kuanza, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Wazilai maziko ya bibi harusi, maisha ya raha karaha kwa madobi, migogoro ya ardhi tishio. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Azimio jijini Dodoma wakimbilia porini wakihofia kukamatwa na polisi. Wadaiwa kujenga katika eneo linalomilikiwa na serikali. Uongozi wadai hawana haki. Fahamu historia ya urembo wa vikuku. TLS kuijadili kamati ya maadili. Dr. Biteko akemea rushwa TANESCO. Tanzania yaonyesha njia nishati ya kupikia. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Tuangalie gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za michezo. Kwa Benchika Simba kuna kitu, aanza na sare dakika 560 Simba haijawahi kutokea. TPL leo Jumapili, Namungo vs Dodoma Jiji saa 11 jioni. Yanga yajitafuta yaibana Al Ahly da Pacome mtu sana. Arsenal mwendo mdundo. CEO Mtibwa akalia kutikavu. Ishu ya Onyango Singida ipo hivi. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti. Tuangazie kunako gazeti la Wamachinga. Wakurugenzi mameneja TANESCO wapewa maagizo na Waziri Dr. Biteko. Rais Samia ayaamsha mataifa duniani mabadiliko ya tabia ya nchi. Ahutubia mkutano wa COP28 na kuyakumbusha kutimiza ahadi ya kutoa fedha na kuongeza kasi ya mikakati ya kukabiliana na janga hilo. Asema kushindwa kutimiza ahadi hizo kunapunguza mshikamano na imani na kuleta matokeo mabaya kwa nchi zinazoendelea. Aweka wazi kuwa Tanzania inapoteza asilimia 2 hadi 3 ya pato la taifa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Waziri Mkuu ahimiza upimaji VVU kwa wanaume. ACT Wazalendo yalia na kero za wananchi Kigoma. Waziri Kairuki aweka wazi fursa utalii. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Kunako gazeti la Wamachinga Sport, KMC yaionyesha ubabe Mashujaa kwa kuilaza bao 3-2 katika dimba la Uhuru. Bara yaitoa Zanzibar kwa sheria ya kadi za njano CECAFA Under 18. Simba Yanga yatoa sare klabu bingwa Afrika. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport. Kunako gazeti la Mzalendo, Majaliwa aanika mikakati ya serikali kuwajali walemavu. Dr. Mwinyi ajivunia kukuza utalii wa mali kale. Rais Dr. Samia aibeba ajenda nishati ya kupikia. Azindua programu Dubai, asema Tanzania iko tayari kukutanisha wataalamu kuweka mikakati ya uzalishaji. Dr. Biteko aitaka TANESCO ifyeke rushwa. Chatanda awataka wanawake kujifunza historia ya Bibi Titi. Maumivu makali ya kichwa, chanzo na matibabu yake. Makonda awakosha wasomi ni kuhusu utaratibu wake kutembelea viongozi wa dini wastaafu wampongeza. Hilo ni gazeti la Mzalendo. Kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, TANROADS yaombwa njia urahisi kuingia JKCI Dar Group. Aliyeua mtoto kulipiza kisasi cha kuchukuliwa mume kunyongwa. Hifadhi sita za taifa zinaingizwa mradi wa soko la kaboni. Mabanda yanayotumika kama madanguro Kibaha kuvunjwa. Samia aonya uharibifu misitu barani Afrika. Hekta milioni 3.9 zapotea kila mwaka kwa ajili ya nishati. Aitaka dunia kutekeleza wajibu nishati safi ya kupikia. Wataalamu wataka mfumo wa hasara kuanzishwa haraka. TANESCO wapeleka gridi ya taifa bwawa la Nyerere. DCEA yaonya waraibu matumizi dawa za usingizi. Wazalishaji chakula cha mifugo wasiosajili matatani. Majaliwa asihi viongozi wa dini kudumisha amani. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Kunako gazeti la Habari Leo michezo, BMT yawataka wahitimu Maria wakawe mfano. Rosalie hakuna uhuru kwenye lebo. Lage aufagilia uongozi wa Karia TFF. Yanga Simba ngoma mbichi Afrika. Under 18 bara kuivaa Kenya nusu fainali CECAFA. Hilo ni gazeti la Habari Leo kunako habari zile za michezo. Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Majaliwa aipongeza GGML mapambano dhidi ya ukimwi. Simba yapata alama moja ugenini mbele ya Galaxy. Zanzibar kuheshimu mikataba ya UNESCO. Dr. Mwinyi aahidi kuendeleza na kulinda maeneo ya urithi mji mkongwe. Majaliwa viongozi wa dini, amani ipo mikononi mwenu. Silinde atembelea TCDC, NFRA na TARI kuangalia utendaji. Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Kunako gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, Dr. Biteko aagiza TANESCO kukemea rushwa kwenye maeneo yao, awataka kujenga mahusiano mazuri na watu. Dr. Samia azindua mradi wa nishati safi ya kupikia. Ni katika mkutano uliofanyika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE jana. Nishati hiyo yatajwa kuwasaidia wanawake barani Afrika. AWCC SP. Waziri Mkuu akabidhi viti vya magurudumu kwa wenye ulemavu. Awaambia vyuo vipya vya watu wenye ulemavu kujengwa Songwe, Kigoma na Ruvuma. Aiagiza Wizara ya Uchukuzi iweke taa za barabarani kwenye makutano ya reli na barabara. Makonda amtembelea Dr. Malasusa. Mchengerwa awataka TARURA kusimamia ujenzi wa daraja la Bibi Titi Rufiji kwa weledi. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu. Kunako gazeti la Zanzibar Leo Jumapili anakwambia Dr. Mwinyi, serikali kung'arisha mji mkongwe. Mashambulizi mapya ya Israeli ya ua Wapalestina 100 Gaza. Ufugaji kienyeji washusha thamani ya nyama kimataifa. Polisi nyumba kwa nyumba kukabili uhalifu. KIST ijikite kwenye tafiti na ubunifu. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo Jumapili. Tuangazie gazeti la Nipashe leo Jumapili. Askofu Kweka atakumbukwa kwa kazi hizi. Atamani wabunge walipwe mishahara 700,000 kwa mwezi. Aliyehitimu daktari na umri mdogo atoboa siri. Ronaldo akejeliwa kwa jina la Messi. Serikali yavunja ukimya kuhusu makamu wa rais, yabainisha mahali aliko anafanya nini. Polisi yakiri ni chanzo kuchelewa uchunguzi maabara. Vita ukeketaji, mangariba wabadili mbinu kukwepa mkono wa sheria. Michezo, usalama wa Diamond mashakani, hilo ni swali.
Tuangazie gazeti la Nipashe michezo. Newcastle yajitosa kwa Phillips. Simba Yanga mambo magumu kafu, ingawa kila timu bado ina nafasi, lakini kwa matokeo haya wamejiweka katika mazingira magumu. Hilo ni gazeti la Nipashe michezo. Katika gazeti la Tanzania Yetu michezo, Simba mwendo wa sare yashindwa kufungana na Jwaneng Galaxy kundi B ligi ya mabingwa Afrika jana Botswana. Yanga Al Ahly 1-1. Willas awavuta Manchester United. Liver kumshusha Thuram Anfield. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu michezo. Tuangazie gazeti la Zanzibar Leo michezo. Bodi ya ligi ya Yazibu Kundemba FC, ligi ya dondoa Simba ya dondoa alama nyingine. Bila shaka alitaka kusema Simba ya donoa alama nyingine klabu bingwa Afrika. Klabu 40 kucheza hatua ya awali FA Cup. KMKM yafufua matumaini mbio za ubingwa. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo michezo. Tuangalie gazeti la Taifa Leo, Taifa Tanzania michezo. Simba yapata alama moja ugenini mbele ya Galaxy. Yanga nayo yashikwa shati na Al Ahly kwa Mkapa. KMC yainyoosha 3-2 Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo. Ken Gold ya wilayani Chunya yaichapa TMA 2-0 na kupanda kileleni Championship. Uwanja wa Liti Singida wafungwa. Mendes kutoka kuuza vikapu hadi wakala. Vanessa Mdee atimiza miaka 4 bila kunywa pombe. Msemo wa siku, ukiona kuna jam kubwa nunua Blue Band. Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania michezo. Kunako gazeti la Mzalendo michezo, Simba Yanga bado zina kazi nzito. Mashabiki Yanga watamba na misuli yao, Simba yaibana Galaxy. De Bruyne kurudi Man City. Azam yaziwaza KMC, JKT na Kagera Sugar. Hilo ni gazeti la Mzalendo michezo. Tuangazie gazeti la Nipashe michezo, bila shaka tumekwisha kuliangalia, na kwa nukta hiyo niseme tu nikutakie jioni njema yenye baraka tele kwako wewe Mtanzania ambaye upo katika mapambano ya kutafuta mkate wa jioni kwa familia yako, lakini pia unapotafuta mkate wako usisahau kusubscribe channel yetu ya Sultani Uwezo, bonyeza alama ya kengele, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kila tunapozipandisha kunako chaneli yetu. Nikutakie siku njema na yenye fanaka kwako na familia yako. Asante.